Kwanza kabisa, kabla tujaanza makala yetu, nataka tufanye maombi ya kumwombea Vladimir Putin kwa kuifanya kazi ya Mungu ya kupiga watumishi wa shetani wanaotaka kuiunganisha dunia iwe moja, yani hawa manyang'au wa Freemason, lakini pia wanaochochea ushoga na usagaji kuwa ni haki za binadamu. Sijui ni haki zipi hizi zinazokiuka kanuni na sheria za Mwenyezi Mungu. Wao kupitia ushetani wao wanasema ni haki za binadamu. Sisi hatutaki kufuata haki za binadamu, ila tunataka haki, adili, hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi. Tuombe. E Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa kuliweka taifa la Russia duniani na ukasema atakuwa mwamba wa kaskazini. Bila Russia, Marekani ingekuwa kashaeneza sera na ajenda zake za NWO pamoja na LGBTQ kwa kisingizio cha haki za binadamu. Russia anapambana na ushetani wa Marekani na vibaraka wake wote. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kulipa nguvu hili taifa na uendelee kulibariki. Mbariki Rais Putin na wasaidizi wake ambaye aliwahi kusema Mwenyezi Mungu huwa anawasamehe magaidi na manyang'au wote, lakini kazi yangu mimi Putin ni kuwatuma kwa Mungu ili wakakutane naye huko mbinguni, wamwombe msamaha wao wenyewe, wasijifiche kwenye kusema haki za binadamu na kueneza propaganda kwa wazalendo, kuwaita madikteta, kisa wanasimamia maslahi ya nchi zao kwa kuwakataza wahuni wa magharibi kuchukua rasilimali zao. Ee Mwenyezi Mungu, wabariki sana, kwani wanafanya kazi kubwa sana kupambana na viongozi waovu wa mataifa ya magharibi. Ee Mwenyezi Mungu, tazama Afrika tunanyanyaswa na mataifa ya magharibi kama Marekani, eti tusinunue mafuta kutoka Russia. Huu ni uonevu mkubwa, kwa sababu sisi tunaangalia wapi tutapata mafuta kwa bei nafuu, lakini hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu polisi wa dunia aliyejipa ukiranja wa dunia amesema mkifanya hivyo nitawachukulia hatua, kwa sababu tumekopa sana kwao, hatuna ujanja. Kama kitabu cha Mithali 22:7 kwenye Biblia kinavyosema kuwa tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. E Bwana, Afrika tumekopa mpaka hatuwezi kulipa tena, na sasa tumefanywa kuwa watumwa wa kupangiwa nani wa kufanya naye biashara na nani wa kutofanya naye. Lakini kupitia mtumishi wako Vladimir Putin tunajua kabisa kuwa taifa la Marekani linakwenda kuanguka kwa aibu, kwani falme nyingi kubwa na za kutisha kama Roman Empire, watawala wakubwa kama wakina Bonaparte, wakina Adolf Hitler walipita kama upepo na kuanguka. Mungu ibariki Russia, taifa teule. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Sote tuseme amen. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden ulitangaza Jumatatu kwamba Marekani itaipatia Ukraine msaada wa ziada wa usalama wenye thamani ya dola bilioni 1, ikiwa ni silaha kubwa zaidi ya mara moja tangu kuanza kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kulingana na taarifa idara ya ulinzi, kifurushi hicho awamu ya 18 ya kufutwa kwa rais tangu Agosti 2021 kilijumuisha risasi za ziada za mfumo wa roketi ya juu HIMARS raundi 75,000 za risasi za 155 mm, mifumo ya chokaa ya MM20 120 na raundi 20,000 za risasi za chokaa za MM 120 pamoja na risasi za mfumo wa kitaifa wa kombora wa NASAMS. Washington pia itawasilisha kwa Kiev mikuki 1,000, mamia ya mifumo ya kupambana na silaha za AT4, magari 50 ya matibabu ya kivita, risasi za kupambana na wafanyakazi, vilipuzi, mabomu ya kubomoa na vifaa vya kubomoa, ilisema taarifa hiyo. Msaada huo uliotangazwa hivi punde unaleta jumla ya ahadi ya Marekani ya usaidizi wa usalama kwa Ukraine kufikia takriban dola bilioni 9.8 tangu Biden achukue madaraka, kulingana na Pentagon. Hizi picha ndio mara ya kwanza mwaka 2014 makomando chini ya Kamaradi Utkin walionekana hadharani nchini Ukraine. Makomando hawa walivamia kwa kushtukiza eneo la Donbas na kuteka majengo ya serikali na bunge. Tukio hili lilizua taharuki kubwa sana kutokana na makomando hawa, kama unavyoona pichani, sare zao hazina alama ya nchi yoyote. Yalikuwa ni kama majini ambayo yaliibuka ghafla tu kwa malengo yasiyojulikana. Ndipo watu wenye ulimwengu wa masuala ya ulinzi na usalama wakawabatiza jina la Little Green Men. Hiki walichokifanya nchini Ukraine nimesema tutajadili hapo mbele baadaye kidogo. Sasa hivi nataka tuweke uelekeo wetu kwenye hili suala.
Ulimwengu haupaswi kusahau kilichotokea hapa mjini Hiroshima, Japan. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alishiriki katika hafla ya kumbukumbu ya amani kuadhimisha mwaka wa 77 wa shambulio la bomu la atomic. Pia alikutana na Hibakusha, manusura wa bomu la atomic na wanaharakati wa amani. Haya yote yalifanywa na Marekani, lakini hata Umoja wa Mataifa, kwa sababu ni kikundi kilichotengenezwa na Marekani, hawawezi kukemea ujinga wa namna hii ili kuzuia maafa. Wakati mwingine wao wako bize kueneza propaganda kuwa Urusi anaua watu wasiokuwa na hatia. Sasa swali, ikiwa Urusi anaua watu wasiokuwa na hatia, Marekani anafanya nini? Huyu Marekani amevamia nchi zaidi ya 80 mpaka sasa. Mamilioni ya watu wasiokuwa na hatia, damu zao zimemwagika kwa tamaa ya mali ya taifa la Marekani. Na kila siku hatutaacha kukumbuka misheni kubwa na mbaya zilizowahi kufanywa na Marekani ndani ya Afrika, ikiwemo ile ya kuiangusha Afrika chini, inabaki ikimbwela mbwela kama ile ya kumua kiongozi maarufu, a popular leader ndani ya Afrika, Patrice Emery Lumumba, kupitia shirika la kijasusi la Marekani CIA, ambalo Mtakatifu Putin siku zote amekuwa akiliita ni kikundi cha kigaidi cha mauaji, na operation iliyopewa jina Operation Barracuda. Watu weusi wazungu, msije kujisahaulisha namna walivyomwangusha mwamba wa Afrika Comrade Colonel Muammar Gaddafi wa Libya, mtu pekee aliyekuwa na maono ya kuiunganisha Afrika iwe nchi moja na sio bara, na kufutilia mbali hii kitu inaitwa AU, African Union, iliyokaa kinafiki tu. African Union inasaidia nini wakati ndugu zetu Kongo wanakufa kila siku na makundi yaliyopandikizwa na kufadhiliwa silaha nzito na watu wa magharibi kwa kushirikiana na vibaraka wachache ndani ya Afrika? Kundi hatari kama M23 na AU ipo inaangalia tu, hakuna kukemea. African Union inasaidia nini wakati Boko Haram, Al-Shabaab na Anti-Baraka wanatuulia ndugu zetu wa Afrika wenzetu? African Union inasaidia nini wakati Libya baada ya mzee wetu Gaddafi kuondoka, biashara ya utumwa imerudi kama kawaida, Waafrika wenzetu wanauzwa kama kuku wa kuchinjwa? Ndio maana Comrade Gaddafi alisema tuondoe upuuzi huu wa AU, badala yake tuanzishe USA, yani United States of Africa, ndio lingekuwa suluhu la matatizo ya Afrika. Ndio hapo manyang'au akamuwahi na kumuua, maana walijua Afrika ikiwa na sera moja, ikiwa na sarafu moja, ikiwa na nguvu kuliko Marekani, China na Urusi, itakuwa ni hatari. Sasa basi, Antonio Guterres kwa unafiki eti anasema silaha za nyuklia ni upuuzi. Alisisitiza ni wakati wa kueneza amani. Je, ni amani ipi anayoizungumzia ambayo Marekani anaeneza wakati yeye ndiye mfadhili wa makundi ya kigaidi? Ndiyo maana mtata na mtaalam Donald Trump alisema dunia ingekuwa sehemu salama sana endapo Marekani isingemuua Gaddafi na Saddam Hussein. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.